Aslam.
Ndugu yangu, nauma sana.
My brother. Bwana, uko vizuri?
Alhamdulillah.
Bwana, pole.
Ah, shapole.
Ningekuwa mimi na changamoto ulizokuwa nazo, mimi nishafariki dunia ujue.
Yeah. Ah, Mungu akupi shida bila msaada.
Oh yeah.
Mungu anajua anachokifanya.
Oh yeah.
Yeah.
By the way, mi swali langu moja la kwanza ni kwamba wakati unapitia wakati mgumu ambao unaona kabisa hapa siwezi kutoboa popote chochote, siwezi kufanya namna yoyote. Kuna wasanii tunafahamu wanakuwaga wanajitoa, wanasaidia wasanii wengine kwa namna moja ama nyingine. Ni msanii gani alijitokeza mbele kukusaidia wewe kwa namna moja ama nyingine?
Wengi walikuwa wanakosa access ya kunipata na wengi walikuwa wananitafuta kwa sababu nilikuwa sipatikani.
Mm. Mm.
Hata simu nilikuwa situmii, lakini baada ya kurudi kushika simu nilikuta message za watu wengi.
Mm.
Walikuwa wanauliza uko wapi, unafanya nini, mbona uko kimya, what going on, nini kinaendelea?
Mm.
Kwa hiyo ndio ilikuwaga hivyo, lakini nadhani kama ningekuwa na akili ya kuwa nashika simu na kuna nini na kuwapigia na kuwaambia jamani na shida fulani, nadhani takriban wote ambao niko nao karibu wangeniokoa sehemu fulani.
Mm. Mm. Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana wakati huo ulikuwa uko kimya, WCB wakati wanakutafuta kuweza kupatia mkataba wako ndio ikawa haiwezekani tena. Kuna namna inakuuma hiyo.
Bado sija confirm kama WCB walikuwa wananitafuta.
Ulikuwa uko offline.
Ndio hivyo, sija confirm, ndio labda nianze kuangalia kama nilikuwa natafuta na Wasafi au WCB, nijue nafanyaje, maana ni jambo la kheri hilo ndugu yangu.
Mm. Mm. Ikitokea sasa hivi kuna management inatamani kufanya kazi na wewe, utaratibu unakuwa uko vipi?
Ni maelewano tu baina yetu mimi, baina yangu mimi na wao.
Mm.
Nadhani tunaweza tukafanya kazi kama wakiweza ku afford vitu ambavyo natamani kuviona.
Mm.
Nadhani hakuna kitu kingine ambacho kitakuwa kigumu.
Ukipewa mkataba na management ama watu ambao wanataka kufanya kazi na hiyo record label ama chochote, ni kitu gani utakuwa unakizingatia zaidi?
Mziki wangu cha kwanza.
Mm.
Natamani kuona mziki wangu unafika sehemu ambayo mimi na imagine kwenye kichwa changu.
Mm.
Hiko ndo cha kwanza. Kwa hiyo nitawapa misingi yangu ambayo natakiwa bwana 1 2 3 4 5.
Mm.
Nadhani ndo kitu kikubwa sana.
Mm. Mm.
Imagination yangu tu kichwani itoke, yani iwe real.
Mm.
Yeah.
Unajuaje kama watu hawa wanataka kunipoteza kwenye muziki? Ama watu au mtu huyu the way ambavyo alivyo anataka kunipoteza kwenye muziki?
Sijui, Mungu ndo anajua anataka kunipotea. Nadhani mimi sijui, Mungu ndo anajua kwa sababu tunaishi na watu wengi tofauti tofauti, unajua.
Mm.
Sometimes unaweza kumwamini mtu kumbe akawa sio mtu sahihi.
Mm.
Yule usiyemwamini ndo mtu sahihi, yani ni vice versa. Unayemtaka hakutaki, usiyemtaka anakutaka, yani takataka. Kwa hiyo unakaa kama ni Mungu mwenyewe ndo anajua.
Mm. Noma sana.
Yeah.
Umekaa kimya miezi almost 9, mwaka hiyo tunazungumzia.
9 mwaka ya.
Yami ni mtu wako kabisa, mwanao.
Yeah.
Mimi nilitarajia kwenye comeback ya hii ngoma tafuta Yami, tukae chini bana Yami, mimi unajua changamoto zangu, tufanye kitu.
So Yami tu.
Mm.
Wasanii wengi.
Mm.
Kwa hiyo watu watarajia kitu kizuri.
Mm.
Na vitu tayari viko ndani yani.
Mm.
Inshallah.
Mm.
Wataona hivyo vyote, yani kila kitu kiko sawa.
Oh yeah. Mm.
Yeah.
Na umepungua kidogo mwanetu, ulikuwa unapiga mazoezi nini au tukio limekupiga?
Acha tu. Nilikuwa kibonge.
Ehe.
Mwanzo nilikuwa kibonge.
Eh.
Nilivyorudi nikakonda.
Mm. Mm.
Nikafanya mazoezi.
Mm.
Nika maintain. Sasa hivi najifeel kabisa nime maintain.
Yeah.
Yeah.
Kwa sasa hivi tuko sawa.
Tuko sawa kabisa. Nikivua shati hapa bondia huyo hapa.
Mapenzi yana nafasi gani kwenye muziki wako?
Mapenzi ni maisha, lakini siwezi kuyaruhusu yaniharibie kazi yangu.
Mm.
Yeah, naweza nikamruhusu mtu anipende na mimi naweza nikaruhusu moyo wangu kumpenda mtu, lakini nikiona kabisa hali ya kumpenda ama kupendwa inaingiliana na muziki wangu
Kwa tupilia mbali.
kule.
Bana, mimi niko na Aslam. Aslam TZ ni familia yangu kabisa.
Yeah.
Mmoja kati ya washikaji ambao mimi nawakubali kinoma noma.
Yeah.
Katika misele yangu hapa na pale nimekutana naye hapa. Mimi naitwa Darboi Commissioner Zela Mishangazi, the Dar City Boy in charge. Instagram ni Darboi, YouTube ni Darboi. Go follow, subscribe, share, comment, do anything. Lakini zote kwa zote, mwanangu ana ngoma mpya inaitwa Mwambieni. Hiyo ni ngoma mpya kabisa baada ya miezi 9 ya kukaa kimya.
Yeah.
Mwamba amekuja na hiyo ngoma. So tumsupport kwa sababu ni moja kati ya wasanii mimi nawakubali kinoma noma. My brother, bwana, keep it up.
Shukrani sana my brother.